Da bwana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Da bwana, mimi niko Malawi pande hizi hapa hizi zeni nikaja kupata bwana kuja kupata habari, machizi wangu wa karibu nini, wakaniambia umeona kitu bwana, nikamwambia sijaona, wakaniambia hebu ingia Instagram bwana. Kipindi hicho chote ambacho naingia Instagram nini, kweli nikaangalia katika peji nikamkuta dada yetu nini Kajala usio bwana akawa anafanya fanya mazoezi nini, nikaangalia tena vitu vingine, kitu ambacho kilichonishangaza kweli pande hizi hapa nini kimenishangaza baada ya kumuona Zen Kajala akaongea wakati sasa umefika bwana, wakati umefika sasa wa kupata mtoto ama Paula kumpata mdogo wake, au sio bwana? Sasa mimi nikaona sio poa, nikaona niwapigie wanangu wa Tanzania huko mlipo nijue vipi mwanangu kweli. Baada ya kuuliza nini wanangu wa Tanzania wakaniambia bwana, da mwanangu kilinuka kinoma noma, kulikuwepo na matukio mengi katika mwaka huu wa 2023 huku Bongo. Nikawaambia bwana vipi, hebu niambieni masuala ya Kajala. Kajala anasema kwamba yeye imefikia tamati sasa ya kupata mtoto, umefikia muda sasa wa kupata mtoto mwingine, kama vile Paula awe na mdogo wake hivi. Da, wajamaa akaniambia da mwanangu, unajua Kajala huwaga haongei sana kwa sababu hata ile skendo ya Harmonize kuachana naye Kajala nini alikuwa hajaongea ongea sana katika media. Na Kajala paka umemwona kaongea hivyo basi ujue kaongea ukweli. Nikaona da mwanangu, ngoja ni share na nyinyi wanangu hapo Bongo, kweli ama si kweli kuhusiana na Kajala, au sio bwana, kuhusiana na Kajala kwamba hii issue ambayo inatembea katika Instagram pamoja na Facebook, Kajala dada yetu kweli ameamua kuzaa kweli. Wadaku wa chini chini ama wambea wakasema bwana, sikia nikwambie bwana Abi Mastori, inawezekana huyu msichana ama huyu dada yetu kipindi anatoka pale kwa Harmonize inawezekana ametoka na kitu hivi. Nikaona hii kweli kweli, nikaona sio kweli, inabidi niwapigie wanangu wa Sinza. Baada ya kuwapigia wanangu wa Sinza ndipo wakanichana ukweli, wakaniambia bwana Kajala bwana, unajua pale alivyoondoka hajaondoka na ujauzito wala nini. Sema mjamaa kama vile alileta miayusho hivi kumpolapola gari nini ama vipi, lakini dada yule alikopo hajaonyesha kama vile kumind, yani kaonekana kama vile yuko simple na hajawahi kuongea vyovyote. Mimi kama wewe vile vile nataka nikwambie kitu, Kajala kama jinsi mnavyomjua na jinsi anavyong'alisha ama pamba zake jinsi anavyojua kuzipangilia na mwili wake bodi yake ile vile vile, unaonaje yani kama wewe ukimtizama Kajala akiwa jimu yuko na yule bouncer pembeni yake, unaonaje hivi kimfano, yani mimi na wewe yani ndio kama tuna share. Lakini wambea wa chini chini wa udaku akasema bwana, inawezekana Kajala akawa ana mpenzi mpya vile vile naye kazama katika penzi jipya. Nikamwambia bwana da mwanangu kweli imenikumbusha. Baada hivyo bwana nilimuona Harmonize vile vile ameposti picha akiwa na msichana yule ni nani? Wambea wa chini chini wakaniambia bwana yule ndio shemeji yetu mpya yule. Nikamwambia sio kweli. Kwa hiyo mimi kama mimi yani natafuta mchakato niongee na Harmonize vile vile ili nimuulize, nijuze bwana kweli yule ni shemeji kweli ama si kweli. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanifuatilia, wananiita Abi Mastori, usio bwana, katika pande hizi hapa niko Malawi sehemu moja wanapaita Blantyre hapa, au sio bwana, nimechili na wana Shanizi hapa ndo nimekaa, au sio bwana, nikaona ni wajuzi habari ambazo zinazotokea Tanzania. Ili ni jicho letu la leo katika chemchem za udaku, ndio tumemwangazia dada yetu Kajala akiwa kama jinsi mnavyomjua yule mtoto matata sana, mpaka kaka yetu yule rais wa Mtwara aliamwaga kulia vile vile na akasema kama vipi kama noma na iwe noma. Saluti sana kwenu nyinyi marafiki zangu.